Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, karibuni tena tukiogelea katika mazuri na fadhail na ubora alopewa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao ubora huu haukuwa ni ubora kwa viumbe vya Allah wa kawaida, bali ulikuwa ni ubora juu ya viumbe bora wa Allah tabarak wa taala, nao ni mitume ya Allah, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallamahum Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Hao ni mitume ambao Allah tabarak wa taala amewanyanyua, amewafadhilisha wengine wakawa bora kuliko wenzao. Miongoni mwao kuna waliozungumza na Allah tabarak wa taala kama Musa alayhi salam alikuwa kalimullah, lakini vile vile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakumbuka tukio la Isra na Mi'raj, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuenda kuzungumza direct na Mola wake, salamu iliyokuwa ni attahiyatu lillah. Kwa hivyo pamoja na ubora huu Allah tabarak wa taala sema warafa'a ba'dahum darajat, na Allah tabarak wa taala akawanyanyua baadhi yao kuwa na daraja nyingi. Darajat sio daraja, wakawa na daraja nyingi kuliko wengine, na si mwingine aliyekileleni kwa daraja hizo ila ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa ushahidi unaonyesha ubora wa kupewa mambo ambao hawakupewa wengine, tunajua katika waliochaguliwa na Allah, Allah amwambia Nabii Allahi Musa kwenye sura Taha, wastana'tuka linafsi ay ikhtartuka wastafaituka liwahyi wa risalati, nimekuchagua wewe nikakufanya chaguo langu la kuibeba risala yangu na wahi wangu, yani kupewa utume Nabii Allahi Musa. Lakini Nabii Allahi Musa huyu ilikuwa tabu baada ya kuzaliwa mpaka kufikia sehemu hii ya kupewa nafasi ya utume, halikuwa ni jambo la kawaida. Allah amwambia walitusnaa ala aini, nikakupa fursa ulelewe, unyonyeshwe juu ya uangalizi wangu, ukiwa kwenye jicho langu, kwa maana tahta riayati, ukiwa kwenye ulinzi wangu. Tunajua Nabii Allah Musa amelelewa kwenye nyumba ya hatari, nyumba ya adui zake. Amelelewa kwenye nyumba ya hatari, lakini aliyemlea ni mtu mzuri kwake. Adui yake ndiyo makao yake Musa kwa nyumba ya adui yake, lakini akalelewa na mpenzi wake mamake ndani ya nyumba. Hii ni ushahidi kwamba ni kazi yake Allah tabarak wa taala, ni ulinzi wake Allah uliomkontroli Firauna asiweze kumdhuru Musa, pamoja kwamba ndiye adui anayemtafuta katika ulimwengu. Allahu tabarak wa taala licha kumwambia ukalelewa chini ya ulinzi wangu, ukiwa kwenye jicho langu, uangalizi wangu, amwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, subiri kwa hukumu ya Mola wako yoyote inayokujia, kuwa na subra, hakika wewe uko katika macho yetu, tahta riayatina. Musa ambiwa aini, ulinzi wangu. Huyu anaambiwa aina zote za ulinzi wa Allah uko kwenye kukulinda wewe na kukuhifadhi wewe. Ni ubora aliopewa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam.
ila akhiri layali wal ayyam.
Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.